Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia DTV Zone. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante na karibu. Wanasema jambo likimalizika basi hufuata lingine au lile lile huendelea, hivyo kuwafanya watu waendelee kulifuatilia au kuanza upya kufuatilia jambo lingine ambalo linakuwa limejitokeza. Ndivyo hivyo ilivyo pia kwa superstar Young Africans Maxi Mpia Nzengeli, ambaye pale Jangwani ni kama ameanza kutengeneza ufalme wake fulani hivi ndani ya kikosi cha Young Africans, licha ya kwamba hatajwi sana wala hahimbwi sana kama ambavyo wachezaji wengine huimbwa. Zipo taarifa ambazo zinaelezwa, moja kati ya klabu hapa nchini Tanzania si wengine bali ni wekundu wa Msimbazi Simba, wao walitaka kumsajili kiungo huyo mshambuliaji na maili, ni kama ndoto zao zimekwenda ndivyo sivyo mara baada ya bosi mkubwa aliyemuibua nyota huyo kuamua kuwa ombi lao limetupiliwa mbali. Hivyo basi mchezaji huyo ataendelea kubakia ndani ya kikosi cha Young Africans hadi pale mambo mengine yatakapobadilika, lakini kwa hivi sasa mchezaji huyo ataendelea kubaki ndani ya kikosi cha Young Africans. Mapema wiki hii mabosi wa Simba Sports Club walikuwa wakipiga mahesabu makali ya kimafia kwa ajili ya kutaka kumsajili mchezaji huyo, yani Maxi Mpia Nzengeli, kwa kuamua kupiga simu moja kwa moja kwa mmiliki wa mchezaji huyo General Amisi Kumba ili kuweza kujua mkataba wake alionao pale Jangwani, jambo ambalo limekuwa ama jambo ambalo limegonga mwamba kwa upande huo. Hata hivyo, inaelezwa wakati Simba wanasubiri majibu ya mwisho kutoka kwa mmiliki wa mchezaji huyo ambaye ndiye bosi mkubwa wa AS Union Maniema inayomiliki Max Nzengeli, kumalizika kwa mkataba wake, kumaliza kila kitu, akawaambia kuwa wasaidizi wake ndani ya klabu hiyo hatima ya kiungo labda itokee wameshindwana na Young Africans na si vinginevyo. Maniema inayomilikiwa na General Kumba ndiye aliyetoa msimamo huo akisema kuwa Yanga ni klabu rafiki, hivyo kufanya mazungumzo ya kumweka sokoni Max ni kama wanawakosea. Nikinukuu kile ambacho General alisema. General alisema amezuia mazungumzo hayo na Simba kuhusu Max Nzengeli, lakini kama ni mchezaji mwingine ni sawa, lakini sio kwa Max Nzengeli. Unajua kuna huku akisema moja kati ya kitu ambacho Young Africans waliofanyia kwao msimu huu, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, walipokuja nchini Tanzania kujiandaa na msimu mpya, walikaa kambini kwa Young Africans na gharama kubwa zililipwa na viongozi wa Yanga, kitu ambacho jenerali huyo aliona ni kitu kikubwa sana, hivyo hawezi akafanya kosa la kumweka sokoni Max Nzengeli ama kufungua mazungumzo na timu yoyote bila kuwashirikisha Young Africans kwanza. Hata hivyo, imemfanya jenerali huyo awaambie Young Africans wasio na pressure yoyote juu ya Max Nzengeli, kwanza ni mchezaji wao, watamalizana wao kwa wao. Hata timu yoyote ambayo watakuja nayo mezani, basi timu ya kwanza kupewa kipaumbele itakuwa Young Africans. Lakini pia ipo taarifa ambayo inasema kutokea hivi sasa Young Africans wanaweza kumsainisha mkataba mwingine mchezaji huyo. Wakati hayo yote yakiendelea, rais wa Young Africans Engineer Hersi akiwa kule nchini Morocco katika mkutano wa shirikisho la soka Afrika yani CAF, amekutana na ofisa mtendaji mkuu wa Maniema Gay Kilongozi wa klabu hiyo, na klabu hizo mbili zilikubaliana kila kitu juu ya uhakika wa Yanga kubaki na kiungo huyo. Kocha Young Africans Sead Ramovic mara tu alipoingia Jangwani akitokea TS Galaxy ya kule Afrika Kusini, akichukua nafasi ya Miguel Gamondi, alionekana kuvutiwa na Max Nzengeli kwa namna ambavyo anapambana uwanjani, lakini pia akasema ni mchezaji ambaye anacheza eneo kubwa la uwanja na kukimbia eneo kubwa, kitu ambacho kinamfanya yeye avutiwe, na alisema anahitaji kubaki na mchezaji huyo, akiwaambia mabosi wa Young Africans. Max ambaye huu ndio msimu wake wa pili wa mwisho kimkataba amekuwa na kiwango bora, kitu ambacho kimefanya wekundu wa Msimbazi Simba waanze kumnyatia kimafia chini kwa chini ili kunasa saini yake, kitu ambacho kimegonga mwamba, na hivyo mchezaji huyo ataendelea kusalia ndani ya Young Africans mara baada ya mmiliki wa mchezaji huyo kukataa kufanya nao mazungumzo. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.